Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. 2025. Basi namshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Kwanza nipenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu Pastor Leo kwa maombi anayoniombea. Mungu akubariki baba.
Amina mama, sifa kwa Yesu.
Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa maombi tuliyoomba jana. Yale maombi kikweli Mungu amenitoa mahali moja kunipeleka mahali pengine. Yale maombi ya jana Mungu amenifungua kwa viwango vikubwa sana. Napenda kushukuru baba kwa yale maombi ya jana. Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Lakini pia namshukuru Mungu, jana wakati nataka nije hapa, ghafla niliumwa na tumbo. Tumbo linikamata kweli. Yaani nimeamka mzima, siumwi popote. Lakini nilipofika kwenye majira ya saa 2, ghafla nikaanza kuumwa. Lakini nikamwambia shetani utanilaza hapa nakuja. Lakini toka nilipofika kwenye yale maombi ya jana, yaani mpaka sasa hivi ni mzima wa afya kabisa. Kingine napenda kumshukuru Mungu, mwaka huu baba alisema tuandike yale maombi ya malengo. Niliandika maombi mawili. Katika yale maombi Mungu amenitendea moja, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wow. Yesu makofi mazuri moja.
Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa jambo lingine ambalo pia Mungu amenitendea. Nilikuwa nikiingia kwenye maombi nikiomba, nasikia tumbo linaniuma, kifua kinaniuma. Nikilala usiku kwenye ndoto naona kama kuna vitu vinanifuata. Lakini juzi nikawa niko nyumbani kwangu naomba. Nilipokuwa naomba nilikuwa namshukuru Mungu. Nikasikia sauti imesema na mimi ikaniambia nikumbushe. Wakati nimemaliza kumshukuru Mungu nikakumbuka, nikasikia Mungu ananiambia nikumbushe. Nikakumbuka kuna sadaka niliwahi kutoa. Nikamkumbusha Mungu ile sadaka. Nilipomkumbusha Mungu ile sadaka, nikamwambia Mungu hiki kinachonifuatilia, ile sadaka ikapigane na hicho kitu, hicho kitu cha sirini. Lakini baba aliwahi kusimama hapa mara nyingi sana akasema, hivi Magara kweli anajitambuaga jinsi ninavyoombea ile sadaka? Nafikiri hata mwenyewe. Lakini nilikuwa naona ni kawaida tu kwa sababu sikuwahi kuiombea. Lakini wakati naomba hayo maombi, namkumbusha Mungu kuhusu hiyo sadaka. Namwambia Mungu hiki kinachonifuatilia kwa siri kikapigane na ile sadaka. Nilisikia kitu kiliniachia kwenye kifua kama bomu. Puu. Kikweli namshukuru Mungu sana, na toka hiyo siku sijaona kitu chochote kunifuatilia kwa njia ya ndoto.
Wow.
Namshukuru Mungu sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa hilo, na namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Mimi na familia yangu ni wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa hilo.